Jux ameamua kutoa fursa kwa wasanii ambao ni wachanga na hawajapata pengine nafasi ya kusikilizwa na wana vipaji pia. Sasa ameliweka hilo wazi kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama umekuwa ukimfuatilia tangu juzi, amekuwa akisema kwamba kuna kitu kinaitwa Melodies kitakuja, na jana finally akaweza kuweka wazi hiki ni kitu gani ama ni jambo gani. Na hii ni platform ambayo ameianzisha maalum kabisa kwa ajili ya kusaidia watu wenye vipaji na wako mtaani na pengine kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni mashabiki wakubwa sana wa muziki wake. Sasa ameweka video hii ambayo inamuonyesha akiwa anaimba hapo, alafu ameandika "Melodies is finally here. Ndugu zangu wapenda muziki wangu, kwa muda mrefu nimekuwa nikipokea messages kutoka kwa mashabiki zangu kuhusiana na kazi zangu za muziki. Message nyingi zinaonyesha kwamba kuna vipaji vingi sana vya kuimba huko nje ambavyo vingependa kupata nafasi ya kuimba na mimi kwa namna moja au nyingine. Kutokana na meseji hizo, tumeona tuanzishe kitu kinaitwa Melodies. Hii ni special kwako shabiki mwenye kipaji cha kuimba na unayependa nyimbo zangu. Nitakuwa na rekodi video fupi ya wimbo wangu kama hii hapa, acoustic version. Nitaimba verse moja, halafu wewe jirekodi video ukiimba verse ya pili. Iposti kwenye peji yako, tag Melodies and then mtag Juma Jux akaunti yake ya Instagram pamoja na peji ya AfricanBoy_HQ. Mimi nitariposti video zote. Video ya mtu atakayeimba vizuri na yenye comments na likes nyingi ndiyo itakayochagua mshindi. Mshindi atapata nafasi ya kurekodi video na mimi wimbo wote acoustic version tukiwa na bendi yangu, lakini pia atapata zawadi ya full collection kutoka African Boy Brand. Challenge hii iko wazi kuanzia wakati huu hadi Jumatano saa 6 mchana. Let's go my people. #Melodies, #KingOfHearts. So ameiweka hii kwenye akaunti yake ya Instagram ikiwa ni kutoa fursa kwa watu ambao wenye vipaji lakini pia wamekuwa mashabiki wa muziki wake kwa muda mrefu sana. Unafahamu kitu kama hiki alishawahi kukifanya Rosa Ree, tulizungumza naye hapa. Yeye alifanya kwa project moja, kwa wimbo mmoja tu, akawapata watu 6 ambao tayari wanne ni kutoka Tanzania, wawili ni kutokea Kenya. Hapa Tanzania wameshafanya nao ngoma na tulikuchezea kidogo ile siku ambapo nimefanya naye interview na ishatoka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri. So Jux amekuja na hiki kitu, na kwa mujibu wa maelezo yake hapa, mwisho ama ukomo wa hii challenge ni Jumatano saa 6 mchana. Kwa hiyo kama una kipaji, unaona pengine unaupenda muziki wa Jux ama unastahili kuimba na Jux, basi onyesha hilo kwa kufanya haya ambayo ameyaweka kwa maana ya vigezo na masharti. Ukifanikiwa hapo, maybe inaweza kuwa ni fursa kuweza kusogea kwenye dunia ya muziki kupitia platform hii ambayo Jux ameitoa maalum kabisa kwa ajili yako. Una mtazamo gani ama unazungumziaje hiki ambacho amekifanya Jux na wasanii wengine ambao wamekuwa wakijaribu kujitoa kusaidia wale watu ambao wako mtaani na wana vipaji vikubwa? Utapenda kuona mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.